Mashirika mawili yasiyo ya kiserikali ya Plan International na Bright Jamii Initiative yamezindua ripoti ya mwaka ambayo inahusu usalama wa mtoto wa kike kwenye sanaa, huku ripoti hiyo ikionyesha uwepo wa usalama mdogo wa watoto wa kike na wasichana, ambapo mkurugenzi wa mafunzo wa shirika la Plan International nchini Tanzania, Dr. Binato Sambili, akivitaka vyombo vya habari kusimama kidete kumnusuru mtoto wa kike.
Mchango wenu wanahabari, mkiwemo waandishi na wahariri mliopo hapa na kote nchini, ni muhimu katika kupaza sauti za watoto na hasa watoto wa kike na kuhakikisha jamii inajenga mtazamo chanya juu ya mtoto wa kike, na pia mnasimamia maadili ya uwasilishwaji wa kazi za sanaa kupitia vyombo husika.
Akizungumza kwenye uzinduzi wa ripoti hiyo, mkurugenzi wa miradi wa taasisi ya Bright Jamii Initiative, Godwin Mongi, amesema sanaa ya Tanzania imekuwa janga baya kiasi cha watoto na wazazi wengi kuiogopa.
Imepelekea watoto wengine kuweza kuacha shule na kujiingiza kwenye sanaa hii, na wale pia wanaweza wenye vipaji vyao wakitamani hata kuendelea kuna masomo yao, wanajikuta kwamba tayari mazingira wezeshi bado ni hafifu, ambayo inamlazimu mtoto aidha achague moja, sanaa au kujiingiza kwenye muziki. Utayari pia wa jamii zetu, wazazi na jamii kwa ujumla, kwa kuwaruhusu watoto wao kujiingiza katika sanaa hii ya muziki kutokana na yale wanayoyaona na kusikia katika vyombo vya habari, kutokana na hii mienendo walikuwa nao wasanii wetu wa kizazi kipya siku hii ya leo, imefanya wazazi wengi na jamii kwa ujumla kuwakatisha tamaa.
Naye Sheikh maarufu nchini Tanzania Musa Kundecha amesema lipo tatizo la msingi kwenye maudhui ya nyimbo za wasanii, huku akilitaka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kusimamia wajibu wake ipasavyo.
Haya mambo wasimamizi wetu hizo BASATA sijui zinasimamiaje vitu vya namna hii. Tuna mkanganyiko wa neno gari, gari. Kuna maneno yanafanana sana. Kuna gari, lakini msanii anakusudia kuonyesha kitu hai, lakini anasema gari. Na kuna wakati msanii anakusudia kusema gari, lakini anasema gari. Hizi BASATA nini? Kuna msemaji mmoja nimesikia hapa anasema tuna filamu yetu imefungua nje, wenyewe huko hatuna habari, sisi tunaona sawa tu.
Uzinduzi wa ripoti hiyo ulihudhuriwa pia na watu mashuhuri wakiwemo mawaziri wastaafu na wasanii wakongwe nchini Tanzania.